Luka 6:38. Nataka nikwambie kwamba yani ndivyo Mungu anavyotaka uishi. Luka 6:38 akasema hivi, wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa na hata kumwagika, ndivyo watu watakavyo wapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Hapa kipawa kinavyofanya kazi ndivyo kinavyokuletea. Kipawa kinavyotumika ndivyo kinavyokuletea. Nimejifunza, nimeendelea kutoka na kuingia katika mataifa mbalimbali. Nimeona kabisa na ninasema ukweli. Na waliotoka wengine ambao watanisikiliza, watu wanafanya kazi. Nimekutana na watu Marekani wanafanya kazi na wanalipwa kwa masaa. Yaani kama saa imepita hujafanya kazi huna chako. Na ndivyo kanuni ya Mungu, anamlipa mtu kwa kila anacho kifanya. Na Mungu anasema mtu ataheshimiwa kwa kazi. Sasa na taji mtu analipwa kwa kazi. Sijui huko mbinguni jamani, huko tunaenda kulipwa kwa taji. Tunaenda kulipwa kwa kazi jamani. Wewe mpendwa, wewe usije ukaona kulialia kwako wewe. Jitathmini, tathmini utendaji wa kazi zako. Watu wanafanya kazi. Na mwingine akasema, mtumishi, nilikujaga katika nchi ya Marekani. Mwanzoni nilitaka kurudi Afrika haraka haraka, lakini nikawa sina nauli. Watu wanafanya kazi. Alafu akanambia simu hii inawekwa pembeni, mtu na huku wewe mtu unaongea saa zote na simu, unafanya ya. Mtu anaingia kazini, simu iko pembeni, anafanya kazi. Anakuja lipwa kihalali, mpaka akitazama ile hela anaiona hii ni hela nimefanyia kazi. Lakini sasa huku mtu anahitaji mafanikio, anaomba Mungu ampe awe tajiri, alafu afanye kazi. Hasa ule utajiri utatoka wapi? Na ndio maana imani kubwa sasa hivi za watu wako kwenye mafrimaso. Hawajui kwamba vipawa ambavyo Mungu amewapa vinaweza kuwatajirisha. Mpaka imani zimewatoa kwa Mungu, alafu zinaamini kwamba wakishikamana mitandao ya Freemason wanafanikiwa. Toka kwenye imani hizo, toka kwenye mitazamo hiyo.
Amen.
Mungu ametupa vipawa ni utajiri. Mungu ametupa vipawa ni mafanikio.
Amen. Amen.
Mungu ametupa vipawa vifanye kazi. Mungu ametupa vipawa vifanye kazi na wakati. Angalia unatumiaje wakati wako.
Amen. Amina.
Yeah?
Amen.
Watu wanazalisha wachache, lakini kinachozalishwa na wachache kinasubiriwa na wengi.
Wengi.
Hela ambayo mtu amepata, watu 10 wamepata hiyo hela, wanasubiri watu milioni 1. Hicho kipato ni kidogo, watu wanakisubiri. Kila mtu ainuke sasa kutumika kwa kipawa chake, azalishe, na anapozalisha ataona mabadiliko katika maisha yake. Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, tunaelewana vizuri kabisa kabisa.
Amen. Amen.
Kwa hiyo sasa hivi mafanikio yako yanategemeana na utendaji kazi, yanategemea na kipawa chako. Yaani inuka, mwambie Mungu nisaidie, kama Elia alivyoambiwa na Mungu, wewe sasa hivi wewe inuka, kula, inuka, mwendo bado upo. Kwa hiyo na wewe kula haya mafundisho, sikiliza haya mafundisho, inuka, mwendo bado upo.
Amen.
Akasema Mathayo, Marko 4 ule mstari wa 25, Marko 4 mstari wa 25 akasema, kwa maana mwenye kitu atapewa, naye asiye na kitu anasema nini? Hata kitu, anasema naye asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Kwa maana mwenye kitu atapewa, naye asiye na kitu, hata hicho alicho nacho atanyang'anywa. Kwa hiyo mzunguko unavyoenda sasa hivi kwamba ujitahidi kutumika ili sasa vitu viendelee kuja. Unapokuwa utumiki uzalishe, unashangaa hata kile ulicho nacho kinaondoka mikononi mwako. Tumika kuzalisha. Tumika husika kutumika.
Ili uzalishe, ili vije. Ili sasa vije. Haleluya. Ili sasa vije. Yaani haya maandiko ni, yaani Mungu unajua anaangalia neno lake alitimiza.
Amina.
Yaani nimeendelea kutafakari na kujifunza haya, yaani ni ukweli mtupu. Ukienda ukiapa kisogo haya unashangaa ukweli uko pale pale. Sasa hivi mpendwa, inuka.
Amen.
Kama ulikuwa ni mtu wa kujifunga wax wakati wote, sasa vaa bukta, ingia kazini. Yesu asifiwe. Yaani jipange mtazamo wa kutumika. Kama ulikuwa ni mtu wa suti wakati mwingine vaa varoli, ingia kazini. Yamkini uwe na kitu kimoja, viwili, vitatu ambavyo vinaweza vikaingiza income, vinaweza vikaleta pato kwako.
Amen.
Sio wakati wa kulialia. Sasa futa machozi yako, alafu macho yakauke, alafu omba Mungu nitie nguvu. Unajua tulikuwa tunaishi yani maisha, yani tulikuwa tunaishiishi tu maisha ya kuhurumiwa hurumiwa tu, maisha ya kuhurumiwa, alafu hapo hapo unataka vitu vikubwa, alafu maisha ya kuhurumiwa hurumiwa. Maisha ya kuhurumiwa hurumiwa, alafu unataka maisha makubwa ya viwango vya juu. Kwa viwango vingine nataka nikuabudu, nataka nibarikiwe, alafu umelala umejifunika kweli, alafu kwa viwango vingine. Acha kujidanganya mpendwa. Kwa viwango vingine lazima ujipange kwenda viwango vingine. Una take action kwenda viwango vingine, sio kuimba tu na kuomba uko ndani. Hakuna action katika kwenda viwango vingine. Unaimba mtu yuko rohoni kweli, kwa viwango vingine nataka nikuabudu, kwa viwango vingine nataka nitumike, kwa viwango vingine nataka nifanye kazi, kwa viwango vingine nataka ni, yani dhamiria kwenda viwango vingine.
Amen.
Mpendwa, umeimba ukiwa rohoni sana, umeondoka hapo bado tumbo lina chakula. Umeamka baada ya mwezi, miezi miwili, unakuja kumwona Mungu mwongo. Sio mwongo, umesoma mstari moja tu. Kuna mstari mingi katika maandiko.
Amen.
Alafu wanachagua kutamkiwa tu nabii, utabarikiwa, utakuwa na ghorofa, amen. Utakuwa na lishangingi la nguvu mjini, amen. Nakwambia kila kitu kinawezekana, amen. Mwezi ukipita miezi miwili haijakuwa, huyu nabii sio mkweli. Twende kwa nabii mwingine. Unaamka pia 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 pia. Oh nabii, tamka neno. Umelaumu watumishi wa Mungu. Mabadiliko ya maisha yako yana wewe. Tumika kwa kipawa chako mpendwa, katika jina la Yesu aliye Bwana.
Amen.
Mpaka wengine wananunua zawadi nzuri wanapeleka kwa manabii kuwahonga watamke maneno yenye faraja. Unapeleka zawadi nzuri kwa nabii, mtumishi, tamka neno, tamka neno nabii, tamka neno. Tamka. Pia ninatamka, Bwana majeshi anasema natamka, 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 natamka. Nakwambia natamka yule mchawi aliyekuwa kushoto kwako, upande wa kulia kwako amebomolewa na pigwa katika jina la Bwana. Na natangaza yule aliyekunyang'anya pesa kipande anapigwa, alafu zile fedha zinakuja. Mwaka huu unatangaza unafanikiwa sana. Amen, mtumishi ulivyosema ni kweli. Amen, amen, amen. Tashangaa. Mwaka unapita mafanikio hayajakuja na kwa mtumishi unajua pako umepungua, unatafuta tena. Mtumishi mmoja anakuja, anatamka, anatabiri, alafu anakupa na chupa ya maji na mafuta, anakupa na kila kitu. Nenda wake mengine kwenye pochi, mengine kwenye kitanda, mengine kazini, mengine wapi. Utashangaa, utauziwa mpaka mengine ya uchawi, lakini mabadiliko hakuna, yako hivyo hivyo. Mabadiliko katika maisha yako, tumika. Tumika na kipawa chako, fanya kazi na kipawa chako, ufanikiwe, zalisha, uwe na vitu, uwabariki na watu wengine, waguse na watu wengine. Alafu badilisha yale maombi. Mungu gusa wengine, waguse, waguse. Hii ni wakati na wewe guswa. Huu ni wakati na wewe guswa mpendwa. Haleluya. Huu wakati na wewe guswa. Kula shiba, mwendo bado upo mbele yako wa kutumika.
Amen.